Siku ya Jumanne kwa moyo mkunjufu na kukaribisha kwa taarifa za Mbiu ya KTN. Jina langu ni Mary Atwoli. Tupate taarifa ambazo tumezipa kipaumbele.
Honorable Sergeant at Arms, remove Honorable Njeri.
Bunge la kaunti ya Kirinyaga lapitisha mswada wa kumng'atua gavana wao Anne Waiguru hii leo.
Ni lazima tukae chini tuelewane ili tupate kujua nini ndio nini.
Kamati ya utawala na usalama wa kitaifa bungeni imesisitiza hatua ya haraka kuchukuliwa ili kusuluhisha ghasia za mara kwa mara katika kaunti ya Narok. Wenyeji katika kijiji cha Witeithie walazimika kuuza bidhaa za nyumbani ili kujikimu kimaisha. Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Hatma ya gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Mumbi Waiguru sasa iko mikononi mwa bunge la Senate. Hii ni baada ya bunge la kaunti hiyo kupitisha mswada kumng'atua mamlakani gavana Waiguru. Hebu sasa tuungane moja kwa moja na mwanahabari wetu Ibrahim Karanja ambaye alishuhudia kikao hicho ili aweze kutueleza jinsi mambo yalivyokuwa, ikizingatiwa kwamba kikao hicho kilisitishwa mwanzo kutokana na virusi vya korona. Basi mwenzangu Ibrahim Karanja, tueleze mambo yalikuwa vipi na ni sababu zipi zinazotolewa za kumng'atua mamlakani gavana wa kaunti ya Kirinyaga.
Naam, asante sana mwenzangu Kilobi ukiwa studio. Ni kweli kwamba imekuwa siku nzima ya mvutano, kupimana nguvu kisheria, pia kuangalia tu ni nani ambaye anaweza kusoma sheria zaidi ya mwingine, na hatimaye yote hii ama yote tisa imeishia kung'atuliwa kwa gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Mumbi Waiguru na bunge ya kaunti hiyo ambalo leo hii limepiga kura wajumbe 23 wakiunga mkono kung'atuliwa kwa gavana huyo. Kumbuka bunge lenyewe lina wajumbe 33, kumaanisha kwamba 23 hawa ni zaidi ya thuluthi mbili ambao walifaa kuwa wabunge 22, mmoja zaidi yao akiunga mkono kutimuliwa kwa gavana. Na kama ulivyosema awali, ni swala ambalo hapo awali lilikumbana kama nilivyosema na kupimana pimana nguvu hivi kuona iwapo hoja yenyewe itaendelezwa ama haitaendelezwa. Na ni hoja ambayo ilianza miezi miwili iliyopita baada ya kuwasilishwa na mwakilishi wadi wa eneo la Mutira ambaye ni Kinyua Wangoi aliyefikisha hoja hii na kusema kwamba na kutoa sababu kadhaa miongoni mwao ama miongoni mwa sababu hizi ikiwa pia ni matumizi mabaya ya ofisi, kukiwa pia ukiukaji wa sheria na pia ile hoja ambayo pia mama madai ambayo ililetwa pia ya kwamba gavana Waiguru hakuwa akielezea kwa kimombo inaitwa ile State of the County Address, hakuwa akifanya ambayo alifaa kufanya kila mwaka na kwamba hajafanya kwa miaka miwili sasa. Kwa hiyo ni baadhi tu ya madai. Madai yenyewe yalikuwa mengi zaidi. Pia kulikuwa na madai kwamba watu walioajiriwa katika afisi muhimu muhimu ni watu ambao walikuwa wafanyakazi wa Waiguru, hivyo basi walikuwa wakichukua masharti kutoka kwa Waiguru haswa kulingana ikihusiana na utekelezaji wa shughuli za kaunti. Pia pale katika ufujaji wa fedha za kaunti kuna madai ambayo yaliletwa kwamba kuna pesa za kaunti ambazo zilielekezwa katika akaunti ya bank ya Anne Waiguru ambaye ni akaunti yake binafsi. Kwa hiyo ni baadhi tu ya masuala ambayo yalikuwa yametolewa na wawakilishi wadi hawa ambao walikuwa wanaonekana kukerwa na uongozi huu wa gavana Anne Waiguru. Na miezi miwili tu miezi miwili iliyopita, wakati ambapo walikuwa wakiwasilisha hoja yenyewe, walitaka gavana Waiguru kuja na kujitetea dhidi ya madai haya, ama yeye kutuma mawakili wake kuja kumtetea dhidi ya madai yenyewe, lakini ni jambo ambalo kufikia sasa gavana Anne Waiguru hakuweza kufanya. Badala ya kuelekea mbele ya bunge, alielekea kotini kuweza tu kusimamisha hoja yenyewe kuendelea, akisema kwamba pia kulikuwa na swala hili la COVID-19 ambalo limekuwa jinamizi kwa taifa. Hivyo basi koti ikaamuru kwamba wale wabunge ama hoja hiyo isiendelee hadi wakati ambapo taifa litaweza kukumbana na janga la corona, ama wakati ambapo taifa litakuwa kwamba limeweza kuzuia maambukizi zaidi, ama kuweza kwa kimombo wanasema kucontain further infections of the virus. Na leo hii wakati ambapo Speaker Anthony Gathumbi alikuwa akitoa mwelekeo wake ama mwongozo wake kuhusu iwapo hoja yenyewe itasikizwa ama haitasikizwa, Speaker alisema kwamba kuna ishara kwamba taifa limeweza kupambana.
Na janga la corona, pia wakiweza tu baadhi ya wabunge wakipeana mfano kwamba serikali ama taifa tayari imefungua maeneo ambayo yalikuwa yamefungwa kama vile Eastleigh, Kwale na Kilifi. Hivyo basi akasema kwamba bunge la kaunti pia lilikuwa limeweka mikakati kabambe ya kuhakikisha kwamba virusi vya corona na maambukizi yake haitakuwa ikifanyika hapo katika bunge la kaunti ya Kirinyaga, na kusisitiza kwamba basi hawatasimamisha shughuli za bunge kutokana na amri ile ya mahakama ambayo ilikuwa imetolewa. Kwa hiyo ni swala ambalo limeendelea hapo. Tumeshuhudia baadhi ya wabunge wakiweza kuzua ghasia na rabsha katika bunge hilo wakitaka tu hoja yenyewe isiendelee, lakini yote tisa ni kwamba gavana Waiguru ameweza kung'atuliwa. Tunachosubiri kwa sasa ni kwamba baada ya siku mbili hivi spika huyo Anthony Gathumbi anatarajiwa kumwandikia spika wa Seneti Ken Lusaka na kumweleza maamuzi ya bunge hili, na basi baada ya hapo Seneti litakuwa likisikiza kesi yenyewe na kuamua iwapo basi wataunga mkono bunge la kaunti na kumtimua gavana Waiguru ama watakuwa basi wakipuuzilia mbali uamuzi wa bunge la kaunti na kumpa afueni gavana Waiguru ambaye atakuwa akiendelea na kazi afisini. Kilobi.
Naam, asante sana mwenzangu Ibrahim Karanja, jinsi alivyosema ataweza kufuatilia swala hilo na tutaendelea mtazamaji kukujuza pindi tu tutakapopata mapya kuhusiana na mchakato mzima wa kumng'atua mamlakani gavana wa kaunti ya Kirinyaga Bi Anne Waiguru. Mkuu wa sheria Kihara Kariuki amemjibu Jaji Mkuu David Maraga kufuatia tuhuma ambazo alizitoa dhidi ya Rais Uhuru Kenyatta. Maraga hapo jana alilalamikia kuzorota kwa huduma za mahakama akimlaumu Rais Uhuru Kenyatta kwa kukosa kuwateua rasmi majaji 41 walioorodheshwa na tume ya huduma za mahakama nchini.
The Honorable the Chief Justice has taken to launching a public attack against His Excellency the President and the Executive at large through an avalanche of press conferences. This is not only a serious breach of established norms of government, but is also a puzzling move given the direct line of communication that exists between the Honorable the Chief Justice and His Excellency the President. Of particular concern is the fact that these emotive and highly charged public attacks by the Honorable the Chief Justice have now taken a decisively personal slant. I will not join the raging public in discussing the overall temperate and stability of some of us called to serve. Further, the Honorable the Chief Justice is openly commenting on the relative merits and demerits of cases involving the executive, which are still pending in the courts. This not only creates a perception that the Honorable the Chief Justice is seeking to influence the outcome of these cases, but also raises questions as to why he, as a justice of the Supreme Court, is expressing extrajudicial opinions on matters that may end up in the Supreme Court for hearing and determination. His Excellency the President will not abdicate his role as head of state and government to appoint persons with a questionable record to serve the nation in the solemn role of judge. At a time when our nation is grappling with the negative effects of COVID-19 pandemic, which have included the near total shuttering of our courts by order of the Honorable the Chief Justice, we invite that office to focus on reopening access to justice, eliminating the inordinately high levels of backlog of cases, and addressing the concerns of litigants over the administrative barriers that constrain their ability to be heard by the courts.
Na mtazamaji, tukiachana na hayo, chama cha ODM kimeshikilia kwamba kinatambua uhuru wa idara ya mahakama, kikisema kwamba mkwaruzano ambao unashuhudiwa kwa sasa kati ya Rais Uhuru Kenyatta na Jaji Mkuu David Maraga haufai kwa manufaa ya taifa. Katibu Mkuu wa ODM Edwin Sifuna amesema kwamba hali ya sasa inafaa kutulia.
Note with concern The deteriorating relations between arms of government and specifically the judiciary and the executive, as was demonstrated by the CJ's address to the country yesterday. It is said that when two elephants fight, it is the grass that suffers. The increasingly public spat between these two arms of government continues to hinder access to justice for many Kenyans and does not bode well for our democracy. As a party, we will also always stand for an independent judiciary and defend the sanctity of court orders as the foundation of the rule of law. We ourselves are holders of one of those court orders that the Chief Justice spoke of, amounting to about Kenya shillings 6 billion, which Treasury and Parliament are yet to comply with. We have also been on the receiving end of adverse court orders. As you will remember, when we tried to discipline one of our members of Parliament, she went to court and obtained a court order stopping that process. Although we did not like that outcome, being believers in the rule of law, we complied with that court order. We understand those who hold that there should be no dialogue or discussion over constitutional dictates, but we also believe that there are more ways than one to skin a cat. We want to urge the President to rise to the occasion and seek out the Chief Justice with a view to unlocking the current impasse on appointment of judges. In fact, as the President and our party leader demonstrated through the handshake, reaching out to even those you bitterly disagree with is not weakness, especially when it is done in the national interest. We further urge that the same vigor applied in ensuring payment of pending bills at the county level be applied in ensuring that all debts arising from judgments are cleared for the many Kenyans who have been waiting for justice to finally get it.
Na kamati ya vyama vya kisiasa vya PPLC imesema kuna hatari kubwa ambayo inaweza kuleta vurugu nchini iwapo baadhi ya viongozi watakosa kutii sheria zilizopo. Kamati hiyo inawataka viongozi wote kufuata na kutii sheria zilizopo ili wawe kielelezo na kiungo muhimu cha upatanishi kwa taifa.
We have families, husbands and wives, the parents and children that have been separated by the cessation of movement. Yet we see various political players crisscrossing county borders, defying government movement restrictions, and even holding parties late into the night with the sole intent of creating a political narrative that aims to justify their proposals to curtail political parties, an outright infringement on multi-party democracy and an affront to the Constitution they all purport to protect and uphold.
If the executive cannot obey the law, why should I be allowed to obey why should I be obligated to obey that law? And why is the government trying to push Kenyans into a corner? Unajua saa ingine, when you're beating a cat, it is quiet, but it can turn back at you.
Na kamati ya utawala na usalama wa kitaifa bungeni imesisitiza hatua ya haraka kuchukuliwa ili kusuluhisha ghasia za kikabila za mara kwa mara katika kaunti ya Narok. Kundi hilo likiongozwa na mwenyekiti wake John Waluke lilikutana na wawakilishi wa jamii ambazo zinazozana mjini Kilgoris. Mbunge wa Teso Kaskazini Oka Okaunya ambaye ni mwanachama wa kamati hiyo ameshinikiza serikali kutekeleza mapendekezo yaliyotolewa na viongozi wa eneo hilo. Aidha, wazee wa jamii wamehimizwa kueneza amani haswa katika maeneo ya mashinani.
Siwezi anza na 1982 ama wapi ni.
Ukiwa uko na land issue, ukiwa uko na jambo la shamba, ufuate taratibu ya kisheria, either ulete kwa administration, na tukishindwa utapeleka kotini.
Lakini kukatana ama kupigana kwa sababu ya shamba, hiyo tuache.
Tutashughulikia kufuatilia kuwa yale maafisa wa serikali wanatakana kufanya inasukumwa mbele, ndio mpate kama ni titles, mpate kama zile ambayo mmependekeza. Lakini hapa chini nataka kusisitiza wazee, tukae chini, tusikubali kugawanywa na kupigana.
Ninasikia watu wanasema, oh, tunataka division, tunataka sijui location, tunataka sub location. Haipatikani kwa nguvu, haipatikani kwa lazima. Ni lazima tukae chini tuelewane ili tupate kujua nini ndio nini.
So some cases that are still in court, to allow kotini wakate, kotini ikiamua upande hii ama upande ile ingine, tuifuate hiyo.
Shida ambayo mambo ya wezi wa ng'ombe. How can you expect civilians, raia kufuata ng'ombe kutoka huko mahali watu walitolewa Mau, eti afuate ng'ombe peke yake bila security kuingia ndani ya Masai? Hiyo anapata mshale hapo hapo tu, kwa sababu anaambia unaenda wapi?
Kwa hivyo ninawaomba, suluhu ya clan iko, hata sisi kwetu iko, lakini mumesikia tukipigana hivi karibuni? Ha? Mumesikia? Suluhu haitatoka hapa, tusidanganyane, suluhu inatoka huko kwenu mahali huko.
Na mtazamaji, ningependa sana kuendelea, taarifa zingalipo nyingi hapa, lakini muda wetu umetupa kisogo. Taarifa zaidi nitarejea nazo mwendo wa saa 1 kwenye taarifa zetu za KTN leo. Mimi ni Mary Atwoli, endelea kutazama runinga ya KTN News.